Inawezekana umeingia kwenye mahusiano na mtu fulani, lakini umeanzisha tu mahusiano, lakini umeanza kuona mabadiliko ya kitabia, umeanza kuona mambo hayaeleweki, umeanza kuona hali hazieleweki, umeanza kuona mtu haeleweki, na zile tabia umeanza kuzipelekea au kuzichukulia za kawaida tu, na hizo tabia umeanza kuzipuuza. Na kwa nini unazipuuza zile tabia? Ni kwa sababu mtu yule umempenda, mtu yule umelewa kwa ajili yake, mtu yule umechanganyikiwa kwa ajili yake, mtu yule unaona ana thamani kubwa kwenye maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kitu chochote unachojaribu kukifanya ni cha thamani sana, kikapoteza ile thamani yako, na maana kile kitu lazima kikutese. Maisha yako ya hapa duniani, ili uweze kufikia level kwamba napata kitu ninachokihitaji na kinachostahili.